Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillahi ala bi dhikrillahi tatma'innu alqulub. Alladhina amanu wa amilu salihati tuba lahum wa husnu ma'ab. Kadhalika arsalnaka fi ummatin qad khalat min qabliha umamun litatluwa alayhim alladhi awhayna ilayka wa hum yakfuruna birrahman. Qul huwa rabbi la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa ilayhi ma'ab. Walau anna qur'anan suyirat bihi aljibalu aw quti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mauta bal lillahi al-amru jami'a. Afalam yai'asi alladhina amanu an law yasha'u Allahu lahada an-nasa jami'an wala yazalu alladhina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atun aw tahullu qariban min darihim hatta ya'tiya wa'du Allah inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Walaqad istuhzi'a birusulin min qablika faamlaytu lilladhina kafaru thumma akhadhtuhum fakayfa kana iqab. Afaman huwa qa'imun ala kulli nafsin bima kasabat waja'alu lillahi shuraka'a qul sammuhum am tunabbi'unahu bima la ya'lamu fil ardi am bidhahirin min alqawl bal zuyyina lilladhina kafaru makruhum bal zuyyina lilladhina kafaru makruhum wasuddu 'anis sabili waman yudlilillahu fama lahu min had lahum adhabun fil hayati dunya wal adhabu al akhirati ashaq wama lahum min Allahi min wal. Tunaweka lengo hapo. Aya ya 30 na ngapi? Na 4, si ndio? Aya 34 tunaweka lengo. Haya, tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani katika suratul Ra'd, naanza aya ya 26. Allahu yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdiru wa farihu bil hayati dunya wa mal hayatu dunya fil akhirati illa mataa. Allahu yabsutu rizqa, Mwenyezi Mungu anaikunjua riziki. Allahu yabsutu rizqa, Mwenyezi Mungu anaikunjua riziki. Basata yabsutu katika lugha ya Kiarabu unaweza kuitafsiri kwa mambo mawili tu, kukunjua au kutandika. Kukunjua au kutandika. Na ndio maana tuna kitu kinaitwa busati. Waarabu wengine wanasema busat na wengine wanasema bisat. Ndio lile jamvi au mkeka, na lile linakunjuliwa au linatandikwa. Wanasema tandika jamvi au tandika busati, tandika mkeka. Na wengine wanasema kunjua mkeka au kunjua jamvi au kunjua nini busati. Kwa sababu kama halihitajiki linakunjwa, kama halihitajiki kukaliwa linafanyaje? Linakunjwa alafu linaegeshwa, linaegemezwa kwenye kipeno au kwenye ukuta. Sisi tuliokuwa tumekuwa katika miaka 50 iliyopita huko nyuma, maana sasa mimi na 56, kwa hivyo miaka 50 iliyopita nyuma nakumbuka. Maana mtu wa miaka 6 ana kumbukumbu zake. Katika nusu karne iliyopita ukumbini panaweza kuwa na mkeka au jamvi au busati, lakini ikiwa hawakalii watu linakunjwa, linawekwa pembeni kule kwenye kipeno cha nyumba, linasimamishwa. Wakitokea watu wageni ambao yakunjua utandika, natandika, watu wanakaa. Kwa basata yabsutu manake kukunjua au kutandika. Hata mkono pale kuambia wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti, usiukunjue mkunjuo wote. Na hiyo ni maana ya kwanza ya kutandika au kukunjua. Lakini maana ya pili maana kutoa. Kukunjua maana nini? Kutoa fursa, kutoa nafasi, kuwapa watu. Ndio tunarudi pale pale kwamba si kila neno lililotumika kwenye Qur'ani kila mahala limetumia maana ya kwanza, wakati mwingine litumia maana ya pili. Nasema kuna nyingine hata maana ya ngapi? Ya tatu inaweza kuwa imesogea.
Na hiyo ndio tunaita tawili au tunaita majazi katika fani ya balagha, na tawili katika fani ya tafsiri au fani za usuli inaitwa tawili, lakini ndio hiyo hiyo mambo ya majazi. Allahu yabsutu rizqa, Mwenyezi Mungu anaitandika au anaikunjua riziki. Neno zuri tunasema anaikunjua riziki, maana yake huifanya pana ikaweza kupatikana kwa watu mbalimbali, lakini liman yashau. Na hapa ndo tunakutana na zile tafsiri mbili, ile iliyokuwa imebezi kwenye mtazamo wa Zamakhshari na ile iliyobezi kwenye mtazamo wa Ibn Kathir, kwa anayetaka au kwa anayemtaka. Liman yashau, kwa anayemtaka, manake ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anamchagua huyo kumkunjulia riziki, au liman yashau, kwa anayetaka mwenyewe kwa bidii yake. Tafsiri walio wengi husema anayemtaka yeye Mwenyezi Mungu, kwa sababu juhudi sio inayotoa riziki. Juhudi ni sababu. Wako watu wanajitahidi sana na hawapati, na wako watu hawajitahidi na wanafanyaje? Wanapata. Kwa hivyo inaonekana yapo mambo ambayo yanazidi juhudi ya binadamu, na ndio tunapita kwenye tafsiri ya Ibn Kathir kwamba anayemtaka yeye Mwenyezi Mungu, juhudi fanyeni, lakini mwisho wa yote riziki anatoa kwa anayemtaka. Ukienda kwenye sekta mbalimbali utalishuhudia hili. Inaonekana kwa dhahiri kama vile juhudi ni kanuni ya kupata. Sawa, ni lazima tufanye juhudi, lakini si kanuni ya kupata katika kila mahala. Nenda kwenye sekta ya uchimbaji madini. Aweza kuwa mtu anachimba madini mwaka mzima hapati kitu, akaja mwenzake akachimba wiki moja tu akaondoka na jiwe la mamilioni. Ukajiuliza sasa, hapa ni juhudi au ni bahati? Tumefahamiana? Kuna mtu anaweza kuwa anakwenda kuomba kazi miezi kadhaa, muda kadhaa, hajibiwi, alafu akaja mtu mmoja wiki hiyo tu akaomba, hiyo ikawa ndio siku ambayo mahitaji yamejitokeza, akabahatika, wakapata wote, au akapata huyo alikuja akaomba mwisho, yule mwanzo akakosa. Inakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hivyo wakati mwingine ni riziki inakuja, lakini kuna jambo linazidi juhudi ya binadamu. Allahu yabsutu rizqa, Mwenyezi Mungu anaikunjua riziki liman yashau, kwa anayemtaka, wa yaqdiru, na anaikadiria kwamba iende kubwa au iende ndogo au iende ya wastani. Yote haya kwanza. Kule kwenye walfajri kasema nini? Wa amma linsanu idha mabtalahu, nini? Alafu kuna moja fanaamahu faakramahu wa naamahu, fayaqulu rabbi akraman. Wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanani. Kule akramahu wa naamahu, ina maana kafanya yeye ile riziki kumkirimu na kumneemesha, iko wazi ile. Na ile qadara alayhi rizqahu, kamkadiria, yani kampa kiwango ambacho sicho alichokitarajia. Kwa hivyo tafsiri yenye nguvu ni ile ya kusema Mwenyezi Mungu ndio anayekadiria hizi riziki na ndio anayetoa kwa wingi au kwa uchache. Tumefahamiana? Wayaqdiru, na anaikadiria, maana yake anaitoa kwa kiwango unachotaka. Si lazima iwe kidogo, lakini kwa kiwango unachokitaka yeye Mwenyezi Mungu, sio kwa kiwango unachokitaka wewe. Unaweza kufanya bidii kubwa wewe ukapata kitu kidogo, au ukafanya bidii ndogo ukapata kitu kikubwa. Kwa hivyo ina maana kadari ya Mwenyezi Mungu, makadirio yake Mwenyezi Mungu ndio anatoa kingi au kidogo. Hata haya mambo ya elimu, unajua kuna watu anaweza akasoma miaka mingi sana akapata elimu ndogo, na kuna mtu akasoma miaka kidogo tu akapata elimu nyingi, mpaka wakati mwingine mnajiuliza, inakuwaje? Lakini inatokea wakati mwingine mtu, na wakati mwingine sisi walimu, unaweza kwenda wewe ukasoma kwa walimu 20 30 jambo hukulifahamu, kwenda ukasoma kwa mwalimu mmoja tu kwa mwaka mmoja ukalifahamu jambo ambalo umezunguka kwa walimu chungu zima hukuweza kufahamu, pamoja na juhudi zetu, lakini na kadari ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata hivi vyuo vya Qur'ani utotoni unaweza kusomeshwa chuo hichi kwa hujafahamu, umetoroka chuo hichi, ukapelekwa chuo kimoja, muda mfupi tu ukamaliza kijuzu chama, muda mfupi ukaja msahafu, muda mfupi ukahitimu. Na ulisoma vyuo 5, 6, 7 kote kule ulizunguka tu. Kwa hiyo kuna taufiki ya Mwenyezi Mungu. Basi wayaqdiru, na anakadiria. Wafarihu bihayati dunia, na wamefurahia maisha ya dunia. Makafiri na baadhi ya watu wanafurahia maisha ya dunia. Haikataliwi, furahia maisha ya dunia, lakini usije ukafurahia maisha ya dunia kwa kusahau nini?
Akhera, kwa sababu akhera ndio kwenye maisha ya kudumu, hapa ni maisha ya kupita. Sasa wewe usifurahie, yani unaipongeza gesti uliofikia. Yani umekwenda guest house, umefikia sema nyumba nzuri, utabaki humo sote, hata ukisifu ina vyoo vya flash na maperfume na nini, lakini utakaa kwa kadiri ya muda tu uliopangiwa pale, kama ni semina, kama nini, pesa zako zimekwisha, ukarudi kwenye nyumba yako kakae, ambayo choo chake kinanuka, kinavuja. Kwa hivyo akili yako ikae katika kuiona nyumba yako ndio bora kuliko guest uliofikia. Tumefahamiana? Na hii dunia imekuwa kama guest tu, tumefikia, nyumba yetu ni akhera. Sasa tuijenge ile ya akhera kule, tukakae kwa kudumu. Hapa tuko guest house tu kwa muda. Lakini mtu ambaye hana uelewa huo juu ya dunia na akhera, ataona dunia ndio mahala pa kudumu na akhera ni kitu ambacho kama vile hakipo. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wafarihu bil hayati dunya, na wameyafurahia maisha ya dunia. Wamal hayatu dunya fil akhirati illa mataa, na hayajawa maisha ya dunia haya katika akhera, yani yakilinganishwa na akhera, illa mataa, isipokuwa mzigo wa safari. Mataa tuna tafsiri mzigo wa safari, lakini mataa inaweza kuwa ni starehe fupi, lakini mataa hasa asili yake ni mzigo wa nini? Wa safari. Suratu Yusuf kasema, walimwambia baba yake, qalu ya abana inna dhahabna nastabiq wa tarakna Yusufa inda, tukamwacha Yusufu katika mizigo yetu. Sisi tulikwenda kushindana mbio, tukapeana masafa mpaka jabali lile, tukasota kwenda mbio, Yusuf tukamwacha kwenye hii mizigo, akae pale atuangalie mizigo. Fa akala hudhibu, akaja mbwa mwitu akamtafuna. Ingawa ulikuwa ni uongo ule waliutengeneza, lakini somo letu liko kwenye ile mataa, kwamba ni mzigo, na mzigo huu ni ule ambao unauchukua kwa ajili ya kutumia kwenye mahitaji yako ya muda tu. Wazungu si mnaona wakija huku watalii, wakati mwingine anabongelea mzigo kabeba mgongoni, mle ndani mna godoro la kukunja dogo lile la kutia upepo, sijui mna hili mna hili, mna mswaki, mna nini, mna vitu vyake chungu zima mle ndani, lakini ni matau safari, ni mzigo wa safari. Akifika nyumbani kwake ile hauhitaji, anaweka store kabisa. Kwa hivyo naye maisha ya dunia ni mzigo wa safari tu, tutauhitaji wakati wa kutuvusha kwenye safari. Tukimaliza safari hatuuhitaji tena. Ndio maana dunia hii uijenge kwa ajili ya akhera. Kasema ile mshairi, la dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. La dara lilmar'i ba'da almauti yaskunuha illa allati kana qabla almauti yabniha fa in banaha bikhairin taba maskanuhu wa in banaha bisharrin khaba baniha. Asema hakuna mji kwa mtu baada ya kufa atakao kwenda kukaa isipokuwa ule ambao kabla ya kufa alikuwa akiujenga. Kwa hivyo kila mtu sasa hivi ana kiwanja peponi kinamdai ambaye ni Muislamu, hajachimba msingi, hajamwaga zege. Tuanze kujenga sasa, na kujenga sasa ni kufanya mambo ya kheri, kumwabudu Mwenyezi Mungu, kutii amri zake, kuacha makatazo yake. Ndio tukiyafanya haya tunaijenga kule. Fa in banaha bi khairin taba maskanuhu, akijenga nyumba hiyo kwa kheri yatakuwa mazuri makazi yake huko. Wa in banaha bi sharrin khaba baniha, na akijenga kwa ubaya amepwewa, ameharibikiwa mjenzi wa nyumba hiyo. Kwa hivyo hii ni mataa, mzigo wa safari. Wamalahatu dunia, na sio maisha dunia, fil akhirati, yakilinganishwa na yale akhira, illa mataa, isipokuwa mzigo wa safari. Tutumie vizuri mzigo wa safari ili tuweze kuvuka. Umeona Qur'ani inavyoeleza dunia, concept yake kwamba uichukue katika namna ya kwamba ni maandalizi ya kukufikisha akhira. Wayaqulu alladhina kafaru, na wanasema wale wanaokufuru. Kwa Kiswahili cha Mombasa, na husema wale wanaokufuru, yani ni tabia, habit, inaitwa habitual verb.
Na husema maneno haya makafiri si mara moja, mara kwa mara, kwa sababu ni sehemu ya mawazo yao. Wayaqulu alladhina kafaru, na wanasema wale waliokufuru, laula, kwa nini unzila alayhi ayatu min rabbihi, asingeteremshiwa muujiza kutoka kwa Mola wake. Wao hawataki aya za Qur'an, wanataka aya za muujiza. Maana neno aya linatumika kwa maana aya ya Qur'ani, kwa maana tukio la kimaumbile, na kwa maana ya muujiza ulioacha kanuni za kuendesha ulimwengu ukafanya jambo kwa uwezo wa moja kwa moja wa Mwenyezi Mungu. Maana muujiza ni kuacha kanuni za kuendesha ulimwengu ukatumika moja kwa moja uwezo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kama vile mtu kutiwa kwenye moto asiungue. Kanuni ya ulimwengu, akitiwa binadamu kwenye moto ataungua, lakini Ibrahimu akatiwa hakuungua. Kwa hivyo utakuwa ni nini huo? Muujiza na mambo kama hayo. Kwa hivyo wanasema kwa nini asingeteremshiwa muujiza kutoka kwa Mola wake? Sisi hatutaki hizi aya za Qur'ani, tunataka afanye miujiza. Na unajua mtu akishakuwa hakuamini atakuwa na visingizio vingi. Akishakuwa hakuamini atakuwa na visingizio vingi. Ambapo fulani yule ni msomi, ana degree yule, basi akifika, ngoja nitajua kama ana degree kweli. How are you, Mr. Msabaha? Oh, I'm fine, and you? I'm fine also. What is your education level? Ah, my education level is just a diploma. Ah, anajua kizungu kasoma. Unaona? Anakupekua, anakukagua. Kwa hivyo mtu asiyekuamini atataka ufanye jambo si la kawaida ili athibitishe uwezo wako. Ah, jamaa ana pesa kweli kweli, ngoja kabisa. Kifika. Msabaha, hebu nipe 10,000 ya karibu hapo. Ah, sina bwana. Hana lolote. 10,000 imemshinda. Lakini hebu nipe shilingi 10,000 ya karibu hapo. Ah, okay. Anavuta na jamaa anazo. Umeziona kwenye pochi. 10 kaitoa kama 1000. Kwa hivyo mtu akitaka kujua uwezo wako anakupima. Sasa hao makafiri kwa sababu hawamuamini, wanataka kujua uwezo wake, wataka mpime. Wayaqulu alladhina kafaru, na wanasema wale kafiri, laula unzila alayhi ayatun min rabbi, kwa nini asiteremshiwe muujiza kutoka Mola wake? Kama vile Nabii Musa ana fimbo hivi, akitupa chini nyoka, akiokota fimbo, akipiga kwenye bahari, bahari inapasuka, sio akifanya hivi na kwa hivi, wanataka yale. Hii habari ya kwenda kuambia tu maneno maneno hawataki. Yuko mtu mmoja alipata matatizo akapelekewa shekhe kumsomea. Akasema nini akhi, mnaleta huyu sana sana atanisomea Qur'an. Nataka aje mganga hapa achagawe, halafu anaambie wewe una matatizo gani? Aeleze matatizo kabla sijamueleza. Huyo ndio nimtaka mimi, sio mashehe shekhe wa kunisomea Qur'an. Ndio wako watu namna kama hiyo. Wao wanataka jambo la ajabu ajabu hivi ndio limfanye aamini. Lakini hizi imani zetu za kawaida za kumtegemea Mwenyezi Mungu wanaona si lolote, si chochote. Na hizo ni tabia za kikafiri. Wanaweza kuwa nazo baadhi ya Waislamu, lakini ni tabia za kikafiri. Wayaqulu alladhina kafaru laula unzila alayhi ayatun min rabbi qul, sema uwajibu, inna Allaha yudhillu man yasha'u wa yahdi ilayhi man anab, hakika Mwenyezi Mungu humpotosha anayetaka kupotoka na humuongoza kwake anayejirejesha. Hilo ndio jibu. Na tumesema ile sema inna Allaha yudhillu man yasha'u, tafsiri ya wale wengine anampotosha anayemtaka, na tafsiri wengine anampotosha anayetaka mwenyewe kupotoka. Nyinyi mmeshaamua kupotoka, mnaweka vikwazo tu hivi, lete muujiza, lete hivi, basi potelea mbali. Endeleeni na utaratibu. Kule kwenye riziki tunakubaliana kuwa Mwenyezi Mungu anampa anayemtaka, lakini huku kwenye kupotoka hatukubaliani kwamba Mungu anampotosha anayemtaka. Anapotoka anayetaka. Na hiyo ndio tafsiri ya Zamakhshari. Na kwa sababu hii ina nguvu zake, nguvu zake ziko kule, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur, anayetaka naamini na anayetaka kufuru. Kwa hivyo katoa khiari, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Kwenye masuala ya imani na kupotoka na kuongoka, binadamu kakuwa huru, na ndio maana mwenda wazimu hatojadiliwa hata akipotoka, kwa sababu haamui kwa akili yake. Na ndio maana mtoto mdogo hana hukumu, kwa sababu bado hajawa na akili ya kuamua. Tumevamia na vizuri hapo.
Unaweza kwenda matafsiri makubwa makubwa ukakuta mivutano, lakini nakupa lile ambalo mimi nalipa nguvu katika tafsiri. Sikatai kuwepo kwa mivutano ya wanazuoni katika tafsiri hizi. Tumefahamiana? Qul, sema inna Allah yudhillu man yashau, Mwenyezi Mungu anampotosha anayetaka kupotoka, wa yahdi ilayhi, na mbele anazidi kutia nguvu, na anamuongoza kwake man anab, yule aliyejirudisha. Unaona, ukishajirudisha atakuongoza, kama ukujirudisha, ina maana anayeongoka ni yeye mwenyewe mtu kwa kujirudisha kwa Mwenyezi Mungu. Ni sawa na mtu kwa msikitini anatoa sadaka, kila mtu anampa 10,000, alafu kuna mwingine kakaa barazani anacheza bao, anaambia mwambieni na mimi anipe. Yule msikitini atajibu nini? Anayetaka aje humu ndani, nampa anayeitaka. Tumevamiana. Siku moja mtu mmoja alikuwa Ramadhani, kienda msikitini, kuna darasa la asiri, akaingia na maboksi ya zile pakiti ndogo ndogo za tende ile laini ile, akawa kila mtu yuko msikitini anampa. Kuna vijana wamekaa huko nje wanacheza kera, shekhe, na sisi usitusahau tende. Hawajaja msikitini, si kwa darasa wala kusali, wanaitaka tende. Akaambia ile itaka tende kaja msikitini, wewe hukuitaka umebaki nje, sikupi. Ingawa mimi ningewapa, lakini ningewapa na mawaidha. Nikamwambia bwana wewe, mwe mnakuja msikitini, sio mnataka tende alafu mgoje msikiti. Basi akichukueni kwa leo, msingewanyima. Lakini aliwanyima kabisa, akawabeba bakora. Wayahdi ilaihi, na anamuongoza kwake man anaba, aliyejirejesha kwa Mwenyezi Mungu ndio anayemuongoza. Yule mwingine ambaye hajajirejesha anamuonesha nuru ilipo, alafu akiipata anamuongoza, hakuipata anamwacha. Wayahdi ilaihi man anaba. Tumeelewana eh? Na anamuongoza kwake aliyejirejesha kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana watu wa tablighi wakati mwingine wana maneno mazuri sana, wanapita njiani, ni wewe si Muislamu, tuanze tu msikitini, kuna maneno ya dini. Ambaye unajua si sala, wewe ndio usikilize tu, kwa sababu ile man anaba, akishakujirejesha mle tayari. Samaki anavuliwa akiingia kwenye dema au kwenye nyavu au akiamua kula chambo, lakini kama anapita chambo akili nyavuni haingii, kwenye dema haingii, unamvua vipi? Tuenda kumkamata kwa mikono. Kwa hivyo man anaba, anayejirejesha kwa Mwenyezi Mungu. Halafu anawaeleza Mwenyezi Mungu hawa anaowaongoza hawa, alladhina amanu, wale ambao wameamini, watatmainnu qulubuhum, na zina nini? Zinatulia nyoyo zao, bidhikrillahi, kwa kutajwa Mwenyezi Mungu. Wakitajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao zinafanyaje? Zinatulia. Kama anafanya jambo, hebu muogope Mungu bwana, inapatikana utulivu. Kapandisha mahasira na nini, bwana, hebu muogope Mungu kwanza, hebu acha acha acha, subhanallah, sema astaghfirullah, sema a'udhu billah, a'udhu billah, hebu tulia kidogo nisikilize mimi. Tatmainnu qulubuhum bidhikri, nyoyo zao zinapata utulivu kwa kutajwa nani? Allah. Ingawa na wenzetu watu wa dhikri wanaitumia hii tatmainnu qulubuhum bidhikrillah, wanakwenda zao, nao wanasema ni dhikri dhikrillah katika tafsiri yao ya kwamba nako ni kumtaja Mwenyezi Mungu. Kwa nia tunakubaliana sote kwamba nia yao ni kumtaja Mwenyezi Mungu, lakini kwa mtindo tunaweza kutofautiana kwamba je, ule ni mtindo wa kumtaja Mwenyezi Mungu au si mtindo wa kumtaja Mwenyezi Mungu. Lakini nia yao kumtaja Mwenyezi Mungu, hiyo hatuna shaka yote. Lakini je, kwa mtindo ule inakuwa tayari? Kama mimi mfano ni shekhe, alafu baada ya kuniita shekhe ukasema she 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 she, je, itakuwa tukubaliane kwamba umenitaja kwa nia ya kunitaja? Hatuna shaka una nia ya kunitaja mie shekhe, lakini kwa mtindo huo utakuwa umenitaja hujanitaja? Hayo mambo mengine. Tumefahamiana? Kwa hivyo sisi hatutii shaka juu ya nia zao, nia zao kwamba wanamtaja Mwenyezi Mungu, hatuna shaka yote, lakini mtindo ule kuna mjadala kwamba ni mtindo wa kumtaja Mwenyezi Mungu au si mtindo wa kumtaja. Tumefahamiana? Kama vile unataka kumsalia Mtume alafu ukasema Allah sa Allah sa, ila Allahumma salli, ukaita Allah sa Allah sa, itakuwa umemsalia Mtume. Nia yako inawezekana kumsalia Mtume, lakini sigha, ule muundo unaotumia ni wa kumsalia Mtume.
Hapo ndo penye mjadala. Mimi sipendi kugombana, mimi napenda kuelewana. Sasa mmeona Waislamu tunagombana mno kwenye mambo ya makundi na misimamo, kitu ambacho hakina faida yote. Bora kusoma na kuelewana tu, alafu ukaeleza msimamo wangu kwa elimu yangu mimi naona hili liko hivi, basi. Si hakuna haja ya malumbano. Na watu siku hizi wanatusikiliza kwenye mitandao, wanatusikiliza, wanatuona, wanatuangalia, wanapima, wanajua kwamba huyu kasema hoja, huyu kasema pumba, wanajua wakiona umesema silo na ushehe wako watakuachia. Kwani kuwa shekhe ndio lazima ukubaliwe na kile unachokisema. Watatumainu qulubuhum bidhikrillah, na zinatulia nyoyo zao kwa kutajwa Mwenyezi Mungu. Na dhikri katika lugha ya Kiarabu ina maana mbili, moja kukumbuka na moja kutaja. Inawezekana kabisa hukusema chochote, umekumbuka tu kwenye mawazo yako, umemkumbuka Allah kwenye mawazo, hiyo ni dhikri. Na ile subhanallah nayo ni dhikri, imetoka mdomoni. Sasa wakati mwingine kunatokea mtu anaweza kukumbuka bila kutaja mdomoni, na anaweza kutaja mdomoni bila kukumbuka kichwani. Maana mtu anaweza akaenda mpaka mwisho lile jambo akalizoea tu. Ndio maana watu wanasema dhikri wakati mwingine ukienda nazo sana, mwisho unakuwa unazisema kwa mazoea tu, lakini Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu. Subhanallah, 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 subhanallah. Mwanzoni utakuwa unazingatia, mwisho baadaye nakutoka tu subhanallah, subhanallah, subhanallah. Huko kichwani hamna kitu, ni maneno subhanallah, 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 lakini hizo nazo Mwenyezi Mungu anaziandikia thawabu kwa sababu ulimi unafanya kazi. Kwa hivyo iko dhikri inaishia hapa mdomoni na iko dhikri inaishia kichwani, na ziko dhikri zinachanganyika mdomoni na hiyo ndio iliyokamilika. Kama kwenye sala Mtume aliposema laisa lahu illa ma yaqilu, hana mwenye sala isipokuwa kile anachokizingatia. Akisali mawazo hayapo, hana thawabu za sala, lakini hana dhambi za kuacha sala. Angalau kashaokoa zile dhambi za kuacha nini. Inaweza kabisa unasali Allahu Akbar, Imam kasoma Fatiha, amekwenda vizuri, alafu ya ayuha nabiyyu idha talaqtumun nisaa, na wewe mke wako ulimpa talaka na ida haijisha. Na inasoma ewe nabii, mtakapoacha wake, unaanza kumbuka na yule mwatima naye kwa mambo alionifanyia, ilikuwa sasa kumpa talaka, si ndio hiyo Qur'ani na inasema hivi sasa hivi. Kwa hiyo mawazo yako hayapo tena kwenye nini? Kwenye sala. Wewe thawabu za sala ile utazikosa au kwa kiwango kile, lakini dhambi za kuacha sala huna. Alhamdulillah, umepona. Kwa hivyo sala ina faida tu, hata kama una mawazo wewe swali tu, angalau uondoe zile dhambi eh? Lakini ujitahidi uwe na khushuu, akili iwepo pale ili upate na yale mathawabu. Ala, ieleweke bidhikrillahi, kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu au kwa tafsiri ya kumtaja Mwenyezi Mungu, tatmainnu alqulub, hutulia nyoyo. Hutulia nini? Nyoyo. Na kama mtu mwenye tafrani atakiwa mkumbuke sana Mwenyezi Mungu, amtaje sana Mwenyezi Mungu. Mtu mwenye mapapara amkumbuke sana Mwenyezi Mungu, amtaje sana Mwenyezi Mungu. Lakini hata mtu mwenye presha ya kupanda hasa amtaje sana, amkumbuke sana Mwenyezi Mungu, presha itatulia. Itatulia. Ile pup, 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 mapigo ya moyo yale. Mmoja, kuna mtu mmoja alipanda presha tafrani kwa kweli. Sasa watu wakawa hawezi kumtuliza. Nikamwambia ngoja nimsogelee. Kufika nikamwambia wewe leo hujasali sala dhuhuri. Akaniangalia, ah, nimesali mia dhuhuri. Nikamwambia mbona hatuja kuona msikitini? Nikamwambia kwa lazima unione wewe? Nikamwambia watu nimeuliza, hawajaona. Hawajaniona gani bwana mzee Saidi nilikuwa naye nani? Baada ya kumaliza kumtia mjadala nikamwacha. Nikamwambia mpimeni pressure. Ishashuka. Kwa sababu nishamtoa kwenye yale mawazo ya matafu na nimempeleka kwingine. Kwa hivyo wakati mwingine pressure itashuka kwa kuondoka kwenye zile tafrani ukapelekwa sehemu nye, au akaja mtu akakuchekesha. Akikuchekesha tu ukacheka, basi pressure inafanyaje? Inashuka kwa yule aliyepanda. Na yule aliyeshuka aje mtu amkasirishe. Na nishafanya hivyo. Kuna mzee mmoja pressure imeshuka imeshuka, akasema imeshuka, nikamwambia nende. Nikaenda kumkuta kaka pale ukumbini anavua, anavuta pumzi kwa mbali. Jina lake nikamwambia mzee fulani, nimekuja kukuambia bwana, kuna watu wanasema wewe zamani ulikuwa msenge. Wewe namna Nimetoka kwenu kuna adabu mtoto msamba mmoja kumtukana mimi. Akapandisha pressure, yakamtoka mashuzi huyo mengenda kama akampimeni. Ishenyanyuka hiyo hapo. Lakini sasa hiyo mpaka we hajui yeye kama ukuja kumpandisha nini? Pressure. Ngumu eh? Ngumu kidogo, msije mkazifanya fanya tu kirahisi, ukasema mwalimu kazitoa au utakata kipande hichi. Utakikata? Basi kikate hichi kipande. Basi watu wakaifanyia. Kupandisha pressure kazi ngumu kidogo eh? Kuishusha ni rahisi kuliko kuipandisha eh? Sikia umeolewa haya. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub, basi kwa kumkumbuka Mwenyezi Mungu au kumtaja Mwenyezi Mungu zinatulia nini? Nyoyo eh? Watu wanaondoka kwenye tafrani. Kwa hiyo tudumu katika kumkumbuka na kumtaja Jalla Jalaluhu Subhanahu wa Ta'ala, ili nyoyo zetu zipate utulivu. Alladhina amanu wa amilu salihati tuba lahum, wale walioamini na kutenda mema hongera kwao. Tuba, hongera. Mtashangaa sana mtu neno hili tuba ikiwa halijui na ni Muislamu wa kila siku. Fatuba liman kana ta'dhimuhu sallallahu alayhi wasallam ghayata maramihi wa marmahu atiri. Ni watu wa bidaa au hapa si watu wa bidaa? Tuba manake hongera. Tuba lahum wa husnu maab, hongera kwao na uzuri wa marejeo. Tuba manake hongera, imeandikwa hivyo tuba, t wau b alif maksura, tuba manake hongera, yani pongezi, mambo safi, mambo wa, mambo bambam, mambo oye. Ni neno la kushangilia, neno la kumpa mtu pongezi, la kumfurahisha. Tuba. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao tuba. Alladhina amanu wa amilu salihati, wale walioamini na kutenda mema, tuba lahum, hongera kwao, mambo safi kwao, kwa walioamini na kutenda nini mema, ambayo itakuwa ni pepo, ndio hongera yenyewe, kwa sababu sema wamal hayatu dunya fil akhirati illa nini mataa. Tumetoka kusema hapa ni mzigo wa safari tu, starehe ya muda mfupi dunia. Tuba ni huko peponi, hongera kwao, lahum kwao, wa husnu maab, na mazuri marejeo, wamerudi vizuri kwa Mwenyezi Mungu. Maanake sisi tukifa tunarudi kwa Mwenyezi Mungu, inna lillahi wa inna ilaihi, tulitoka kwake tunarudi kwake. Kwa hivyo husnu maab, mazuri marejeo, tumerudi vizuri, tunapokewa kwa shangwe. Ni kama mtu aliyekwenda safari akaja na mazawadi na nini. Kwa hivyo huko watoto wanafurahi, baba kaja, yanafunguliwa mizigo, kuna kitambaa cha mama kizuri, mitandio si nini, kuna soksi, kuna zawadi za watoto, kuna penseli, kuna kalamu, kuna viduba na viduba vya kuchezea watoto wadogo, kuna viguoguo, kuna nini. Tuba, husnu maab. Kwa hivyo akhera unarudi wewe mathawabu kende kende, mema, vitu vyako vema, basi hongera kwao na marejeo mema, marejeo mazuri. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao inshallah. Wa husnu maab, na mazuri marejeo. Kadhalika arsalnaka, namna hii tumekutuma wewe, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ya kuwaambia watu kuwa wakitenda mema watalipwa nini? Mema, na itakuwa hongera kwao na marejeo mazuri, na wakifanya mabaya watalipwa nini? Mabaya, na mambo kwao yatakuwa nini? Yatakuwa mabaya. Na kwamba wakimkumbuka Mungu nyoyo zao zitafanyaje? Zitatulia. Basi kadhalika namna hiyo tumekutuma. Ndio kazi za mitume, kuwapa watu bishara ya pepo wakitenda mema, na kuwapa maonyo ya moto wakitenda mabaya, na kuambia wakimweka Mungu ndani ya nafsi zao watapata utulivu. Hiyo ndio kazi. Namna hiyo tumekutuma. Kadhalika namna hiyo hiyo arsalnaka, tumekutuma wewe, fi ummatin, katika umma huu, kad khalat min qabliha umamun, imeshapita kabla yake mataifa mengine au umma mwingine umepita kabla yake. Umamun ni jamu ya umma, ummatun na kwa moja, umamun inakuwa taifa hili, mataifa mengine, umma huu, umma nyingine zilizopita. Kwamba sisi si umma wa kwanza, sisi ni umma wa mwisho, sio wa kwanza. Ndio maana aya zinasema kad khalat min qabliha umamun, Yamepita kabla yake mataifa au umma mbalimbali umepita kabla yake, lakini kwanza satati baadaha umamun hakuna, kwamba baada yake utakuja umma mwingine. Umma huu ndio mrefu, una karne nyingi, na ndio maana tuna yote sisi mazuri na mabaya ya umma uliotangulia wowote. Kama kwa kuna wacha Mungu wakubwa katika umma za manabii waliotangulia, na sisi hapa tunao wacha Mungu wakubwa katika umma huu. Lakini kama walikuwa kwa makafiri wakubwa katika umma mitume waliotangulia, na umma huu nao tunao. Kama watu watenda ovu wakubwa walikuwa kule, na huku tunao. Itoshe tu kwa madhambi yote yaliyofanywa zamani sasa yanafanywa. Kila dhambi iliyowahi kufanywa huko nyuma ndani ya umma huu ipo, na nyingine mpya hazija kufanywa huko nyuma ndani ya umma huu zipo. Na sasa hivi Ulaya mwanamke anaolewa na punda au farasi au maindi mdude, anachukua farasi anafunga naye ndoa au punda, kaumaindi mdude. Kisema kaumaindi mdude mshafahamu? Nifafanue. Ramadhani haijaingia bado kuandama mwezi. Au mtu anakwenda kuoa ng'ombe mwanamume kaimaindi, ile sambusa ya ng'ombe kaiona hii barabara too much, mpaka hata watu haki za binadamu na wanyama wanapiga kelele kwamba haya mambo sio wanafanya. Wengine nyani kamaindi. Dhambi nyingine tumeziongeza na nyingine tumezipokea, tumezirithi. Kwa hivyo yamepita kabla yake mataifa. Litatluwa alaihim alladhi awhayna ilaika, ili usome kwao kile ambacho tumekileta wahi kwako. Qur'ani uisome kwa umma wako, huu ndio mwongozo. Litatlua, ili uisome. Na tala yatlu katika matumizi sahihi ya Kiarabu ni kusoma kwa kichwa, sio kwa kuangalia. Qaraa yaqra'u ndio mara nyingi kwa kuangalia, lakini siku hizi wanajichanganya tu, wanaitia huku na huku, lakini asili ya tatlua ni hivi vitu kusoma, na qaraa yaqra'u ni kusoma kilichoandikwa. Ndio maana Mtume salamu alipojua na Jibril kwa mara ya mwanzo akaambiwa iqra, soma, akasema ma ana biqari, mimi si msomaji. Hakuambiwa utlu kule, akaambiwa utlu ma uhiya ilaika min kitabi rabbika, yani soma kile kilicholetwa wahi kwako katika kitabu cha Mola wako kwa kutumia kichwa, yani umehifadhi. Litatlu alaihim alladhi, ili wasomee wao kile ambacho wahaina ilaika, tumekileta wahi kwako. Wahum, na hali ya kuwa wao, wao hal yakfuruna birrahmani, wanamkufuru mwingi wa rehema. Potelea mbali, hata wakimkufuru mwingi wa rehema, wewe wasomee Qur'an, huenda ikawaongoza. Wakiipinga shauri yao. Wahum, na hali ya kuwa wao yakfuruna, wanamkufuru birrahmani, mwingi wa nini? Mwingi wa rehema. Na hili ndio jina la pili la Mwenyezi Mungu katika uzito wa majina yake, Arrahman, kama ilivyokaa kwenye Bismillahir Rahmani Rahim. Qul ud'u Allah au ud'u ayyamma tad'u falahul asmaul. Na hii Arrahman walikuwa wanaikubali mpaka makafiri, Mwenyezi Mungu kumuita Arrahman. Ndio maana kuna suratu Arrahman na nyinginezo zenye kutaja jina la Rahman sana katika Qur'an. Wa hum yakfuruna birrahman, na Rahman manake ni mwingi wa nini? Wa rehema. Bwana mkufuru, wakati ndio aliowaumba, ndio aliowapa ubinadamu, ndio aliowapa kila kitu cha kujitapa katika dunia hii, na wao wanamkufuru. Lakini wasomee. Qul, sema, huwa rabbi, yeye huyo Rahmani ndio Mola wangu, la ilaha illa huwa, hakuna abudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Nyinyi mnamshirikisha na mnamkufuru. Alaihi tawakkaltu, kwake nimetegemea, wa ilaihi maab, na kwake ni marejeo. Matabu samani, na kwake ni matubio, kwamba mtu akifanya kosa atubu kwake. Maabu ni ile ya mwanzo kule, hii matabu matubio, yani mahala pa kutubu. Mtu akifanya kosa atubu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Haya, walau anna Qur'anan suyirat bihi aljibalu, ingekuwa Qur'ani imeendeshewa majabali. Akitumia lau Mwenyezi Mungu anaonyesha kitu hajakifanya, Lakini kipo katika uwezo wake. Walau anna Qur'anan, na kama ingekuwa Qur'ani hii suyirat bihi aljibalu, imeendeshewa nini? Majabali, kwamba majabali yameambiwa yatembee kwa ajili ya nini? Ya Qur'an. Au qutiat bil ardhi, au imekatiwa ardhi, kwamba ardhi ikaambiwa ikatike kwa ajili ya nini? Ya Qur'an. Au kulima bihi almauta, au ikasemeshewa waliokufa, kwamba wakaambiwa waliokufa waseme kwa ajili ya Qur'an, basi wangefanya. Ndio jawabu yake, la fa'alu, wangefanyaje? Wangefanya, yani majabali yangetembea, ardhi ingekatika, na waliokufa wangesema nayo Qur'an. Lakini kinachosikitisha ni kwamba makafiri wanasemeshwa na Qur'ani, hawataki kusema nayo Qur'an. Kwa hivyo anaonesha upumbavu wa makafiri kwa maneno haya, ingawa hizi lau katika Qur'ani mara nyingi jawabu yake haisemi. Manake walau anna Qur'anan suyirat bihi aljibalu, ingekuwa Qur'ani imeendeshewa majabali, la sarat, yangekwenda. Au qutiat bihi al-ardu, au ingekatiwa ardhi, la nqata'at, ingekatika. Au kulima bihi al-mauta, na au wangesemeshwa maiti, la takallamu, wangesema. Tumeelewana vizuri hapo? Ndio maana mwenye tafsiri anaweka kwenye mabano, walau anna Qur'anan suyirat bihi aljibalu, ndani ya mabano la sarat, au qutiat bihi al-ardu, ndani ya mabano la nqata'at, au kulima bihi al-mauta latakallamu. Imefahamika? Kiarabu cha Kikuraishi ndio kinavyozungumza, kinazungumza kwa mkato, alafu kinakuachia wewe ujaze. Hata si Waswahili wa pwani tunazungumza kwa mkato wakati mwingine. Kwa mfano, umepita mahala umekuta matikiti mengi, shilingi ngapi tikiti? 500, 500 tikiti hapa. Angekuwa na pesa basi ukanyamaza. Ungekuwa na pesa ungefanya eh? Kwa hivyo ile ungenunua iko wapi? Ndio ndani ya mabano. Tumefahamiana? Au kuna mtu anakudai halafu yuko nyumbani kwako barazani akusubiri, wewe huna habari. Unatoka kuna safari, umesema ngoja leo nende nyumbani mapema. Unafika unamkuta barazani, sasa ningejua. Maana yake ni ningejua. Ningejua kama huyu yupo hapa ananisubiri, mimi nisingelirudi mapema. Lakini yale yote yamo ndani ya mabano, unaishia tu ningejua. Au unamwona mtu siku hiyo kavaa vizuri na anatembea, bwana, hebu nikopeshe shilingi 10,000. Ungejua basi. Yaani ungejua kama mimi sina hizo pesa wala usingenikopa. Kwa hivyo zile lau lau zinazungumza kwa ufupi, na ndio hasa Waarabu Makuraishi wakisema namna hiyo, na Qur'ani imebezi zaidi na lugha ya Kikuraishi. Sasa inasema walau anna Qur'ana, la lau ingekuwa Qur'ani, suyirat bil jibali, imeendeshewa majabali, au qutiat bihi al-ardh, au imekatiwa katiwa ardhi, au kulima bihi al-mauta, au imesemeshewa waliokufa, basi ingefanya hayo yote iliyotakiwa kuyafanya. Wale watu wangeyafanya yote, majabali yangefanya, ardhi ingekubali na maiti wangesema, ila nyinyi tu wakorofi mnasemeshwa, hamtaki kuitikia. Imefahamika? Bal lillahi al-amru jamia, lakini ni la Mwenyezi Mungu jambo lote. Haya, pote mbali, Mwenyezi Mungu ana kila jambo. Wale wanaotii, wale wasiotii, wote watarudi kwake, atamalizana nao. Msifikiri kwa ukaidi wenu huo manake mtamshinda Mwenyezi Mungu. Huu ni mtihani tu, mambo yote yako kwake. Sasa tunajisahau kwa sababu Mwenyezi Mungu haingilii kati maisha ya dunia kirahisi rahisi. Kwa hiyo tunasahau wakati wa raha, tunasahau wakati wa shida, tunasahau katika kila jambo. Kwa sababu hata ukimwomba Mwenyezi Mungu, ingekuwa ukimwomba Mwenyezi Mungu tu, bwana fulani kanikera, unamwona pale pale makofi. Dada akapigwa mjini nikampiga makofi, unasema barabara, Mungu namna hii unafanya kazi. Lakini mtu anakukera, unaomba Mungu alafu unamuona anadunda, anatembea, anacheka. Sasa inakuwa ile, mbona huyu Mungu hafanyi kitu?
Ndio ulimwengu huu ukauweka kwamba ni wa mitihani na majaribio. Kwani wewe uko kwa chumba cha mtihani alafu ambiwa chagua jibu lililo sahihi, mlima Kilimanjaro uko Tanzania, Kenya au Uganda, jiografia. Alafu mkaguzi anapita pale anakuona unachagua Uganda, yule mkaguzi anataka kwambia au akuache tu, kwa sababu ni mtihani. Kama mtihani unatakiwa upimwe wewe mwenyewe. Sasa unaachiwa, ndio Mwenyezi Mungu katuachia dunia kwa ajili ya mtihani. Sasa mnataka mkaguzi tena aingilie kati huo mtihani? Haiwezekani. Silva naye vile vile, au mtu wa silva ndio unataka kupewa leseni, unakaguliwa, sio anakutizama unapokwenda hawezi kukwambia hapo usifanye hivyo, anakuambia yani andika tu, kazi yake kuandika tu. Na anaweza akakutia mtihani sasa, akaambia asimamisha gari katikati ya mlima. Akaambia mzee, hapa gari haisimami. Mimi nakwambia simamisha, haisimami bwana, kwa kasimama mbele huko. Unapandisha alafu unakwenda kusimama. Au weka hand brake, anakupima tu. Kwa sababu sasa wewe ukimfuatisha kakutia mtihani unafeli wewe. Au mimi nilikuwa nakupima akili yako. Sio kama mkeo anakuja anakuambia bwana, jikoni hapa na uwasha umoto lakini unawaka lakini kidogo kidogo, hebu tia mkono utizame humu ndani. Sema mke wangu, kama unaugua kichaa nikupeleke mentally, mambo kutia mkono kwenye moto mimi siyawezi. Mitihani na majaribio yanakuwa namna kama. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo ndio maana yake hii. Au kulima bil maut, bal lillahi al-amru jamia, bali la Mwenyezi Mungu jambo lote. Afalam yai'asi alladhina amanu, ndio yai'asi neno la mbele le. Afalam yai'asi alladhina amanu, je, basi hawajakata tamaa wale walioamini? Yai'asi ni kukata tamaa. Wala tayasu min rauhillahi innahu la yayasu min rauhillahi illa alqaumul fasiquna, au nini? Sura Yusuf huyo nafikiri fasiquna. Haya, afalam yaiasi, je hawajakata tamaa basi? Je basi ile a ni je, fa basi lam ya kukata. Je basi hawajakata tamaa alladhina amanu, walioamini, allau yashau Allah, kwamba kama angetaka Mwenyezi Mungu la hada nasa jamia, angewaongoza watu wote. Tunarudi tena kule kule kwenye kadari, kwamba Waislamu wanafanya juhudi kubwa ya kutaka watu waongoke, wasilimu katika kazi ya dawa, lakini mwisho yote wanakuta hawasilimu watu wote wala hawaongoki watu wote. Unapata picha mbili, picha moja watu hawautaki Uislamu kabisa, na picha ya pili kuna watu wanautaka Uislamu lakini hawaufuati. Haya mawili yanaweza kukatisha tamaa mara moja. Tumefahamiana kwamba kama hii dini ni ya Mwenyezi Mungu na ni dini ya haki na yeye ndio aliumba ulimwengu na aliumba kila mtu, kwa nini hafosi Mwenyezi Mungu watu wote wakakubali Uislamu? Basi haya kama hilo alifanyi, kwa nini hafosi Mwenyezi Mungu atumie nguvu Waislamu wote wakawa wanaswali, wote wanaacha dhambi, wote wanakuwa wacha Mungu? Sasa kile ukitizama unakuta haiwezekani. Haiwezekani watu wote kuwa Waislamu na haiwezekani hata Waislamu wote kuwa wacha Mungu. Yote mawili haiwezekani. Za Muislamu wale walioamini lazima wakate tamaa kusema kwamba hili halina matumaini na kwamba watu wote kwa Waislamu, na ila kusema Waislamu wote kwa wacha Mungu pia halina nini matumaini. Tumwachie mwenyewe Mwenyezi Mungu, sisi tufanye kazi ya kile kinachowezekana. Ni sasa na mkulima kalima shamba we, lakini sio miti yote imezaa, mengine haikuzaa, na sio kila uliozaa umezaa vizuri, mengine haikuzaa vizuri. Je, aache kulima? Aache kulima au aamini tu kwamba kilimo ndivyo kilivyo, kwamba ukilima wewe huwezi kupata yote yakazaa, na yanayozaa yote hayawezi kuwa yote mazuri. Akisha kukubali hilo, basi atakuwa mkulima. Lakini akifikiria kuwa kila unachokilima lazima kizae na kila unachokizaa lazima kiwe kizuri, hii atakuwa hawezi kilima. Na mtu wa biashara ndio hivyo, aamini kwamba bidhaa zote dukani kwake ziuzwe kila siku, Kila anayekuja awe kashanua, mwingine kanua kibiriti, mwingine kanua mshumaa, mwingine mafuta taa, mwingine sukari. Hakuna siku aliofunga duka kitu hata kimoja hajauza. Halafu amini kwamba miaka yote apate faida, asipate hasara hata siku moja, hiyo biashara itamshinda. Mwanafunzi anayesoma akasema masomo yote apate A na miaka yote apasi katika kila somo, huyo anapata kichaa. Lazima afike pale akubali kuna masomo atapasi, kuna mwingine atafeli, kuna mwingine hatakapasi, atapasi kidogo, kuna mwingine atapasi sana, na pengine afeli kabisa wala asipasi. Ndio kukubaliana na hali halisi ya dunia. Tumefahamiana? Na hii inakupunguzia msimamo mkali. Sasa kuna mtu anakuwa na msimamo mkali, anakuja kama mtu asali, mimi nitapiga mtu magumi hapa, kaka mtaa mzima msali hapa, nitapiga mtu magumi hapa. Nikimkuta mtu umeadhiniwa kwa barazani nampiga kichwa mimi. Haya. Kwa nini unafikiri utawafanya Waislamu wote waswali wewe? Utawafanya watu wote duniani wewe Waislamu? Fanya juhudi kwa kadri yako, kubakia muachie nani? Kwa hivyo ukizifahamu aya hizi, moyo ule msimamo mkali wa kupindukia utafanyaje? Utapungua, kwa sababu huwezi kuwabadilisha watu wote wakawa vile unavyotaka. Imefahamika mpaka hapo eh? Kwa hivyo afalam yayasi alladhina amanu allau yashau Allah, kwamba angetaka Mwenyezi Mungu, lakini lau angetaka hajafanya, la hada nasa jamia, angeongoza watu wote. Angetumia nguvu zake Mwenyezi Mungu, watu wote wangeongoka. Mbona kuna mambo katumia nguvu na watu wote wameyafuata? Lipi mojawapo? Kwamba mtu akitaka kula chakula atie mdomoni. Nani anaweza kusema mimi natengeneza mrija sasa kinakwenda puani? Na wakimaliza kikatokea kule kule kwenye duburi. Nani anasema nataka kunya kupitia mdomoni? Sikawafosi Mwenyezi Mungu wapate taratibu hizo, ndio wanapata hizo taratibu. Mbona nyuki kamuumbia kuna kitu anakitolea mdomoni? Buibui anayetengeneza utandu kuna kitu anakitolea mdomoni. Sisi hajatengenezea utaratibu wa vitu kutolea mdomoni, katutengeneza utaratibu wa vitu kutolea wapi? Chini. Kwa hivyo kama Mwenyezi Mungu angetaka kutengeneza utaratibu wa watu wote waongoke, akisikia ukweli tu anakubali. Imekuwa kama vile starter, una start kwenye inawaka, basi ndio ukisikia ukweli tu lazima ukubali. Angefanya hivyo, nataka kutaka katupa uhuru, unaweza kusikia ukweli ukakataa, unaweza kusikia uongo ukakubali. Huo ni uhuru wako. Kama angetaka kuingilia angeweza kubadilisha, lakini hajataka. La hada nasa jamia, angeongoza watu wote. Wala yazalu alladhina kafaru, na hawataacha kuwa wale waliokufuru, yani wataendelea. La yazalu, tunasema Kiswahili cha zamani hawataacha kuwa, lakini Kiswahili cha sasa wataendelea, kwa sababu ni fi'lu listimrari. Wala yazalu alladhina kafaru, na wataendelea wale waliokufuru. Tusibuhum, linawapata bima sanau, kwa walilolitenda, qari'atun, janga au msiba. Kule alqari'a mal wama adraka mal qari'a, tunasema msiba ugongao nyoyo. Kwa hivyo hapa qaria itafsiri msiba. Wala yazalu alladhina kafaru, na wataendelea wale waliokufuru. Tusibuhum, unawapata bima sanau, kwa walichokitenda, qari'atu, msiba. Na hii imekuja baada ya vita vya Badr. Vita vya Badr walipata msiba mkubwa makafiri kwa wakati ule, waliokuwa wale wakipigana na Uislamu, kwa sababu walikwenda jeshi la watu wakubwa watupu, wale wakubwa watupu ndio wakaja mbele pale, Utba bin Rabia, Umayya bin Khalaf, Amr bin Hisham, Abu Jahali na mijitu ya kweli kweli ikaja pale na wote wakauliwa, ukawa bonge la msiba kwao. Wamepoteza watu wazito watupu katika vita vya Badr. Kwa vile msiba, na utaendelea kuwakuta bima sanau, kwa walichokifanya, lakini kwa sababu wanatumia maonevu, wanaonea watu bure, kwa hivyo utaendelea kuwapata. Au tahullu qariban min darihim, au utafika karibu na mji wao, au hivi karibuni katika mji wao, au utafika hivi karibuni katika mji wao. Kama haujawapata basi utawafika katika mji wao. Hii dar manake ni mji. Hii walikuwa wanaidharau makafiri. Hii kauli ya pili. Kauli ya kwanza, kweli wamepigwa kwenye Badr, Lakini wao walikuwa wanajua kwamba vita vitakuwa vinapigwa huko kwenye viwanja maalum, Badri, Uhud, wapi, Hunaini. Kumbe hii ilikuwa inatabiri ndani ya mji wa Maka watakwenda kupigwa pale pale na Maka itakombolewa. Na wao walikuwa wanaona kama ni jambo haliwezekani. Halla yahullu manake kufika au kukaa. Ikiwa kwa kisra tahilu inakuwa halali, tahullu manake kukaa au kufika, au tahullu qariban, au utafika hivi karibuni, min dari, au karibu na ule mji wao, si mbali. Wakawa wanacheka kweli, atatufikia kwenye mji wetu, atatupiga huyu. Na ndivyo ilivyo katika mambo ya vita. Mara nyingi wakubwa wanajiamini kwenye miji yao, kwa sababu inakuwa imezungukwa na kambi nyingi na askari wengi na nini, wanaona mji huo haupatikani. Lakini katika vita siku zote miji mikuu inakombolewa mwisho, watu wanapiga pembeni, wanapiga pembeni, inakuwa kama kula ugali. Zamani sio ugali unapakuliwa kwenye sinia wote rundo, alafu juu pale panabonyezwa kwa upawa, panafanya shimo, alafu mchuzi unatiwa pale katikati. Sasa nyewe mkila mnabomoa huku pembeni kwanza, mnabomoa huku pembeni, unatengeneza tonge, unachovya, unatengeneza, mwisho mnafikia pale katikati, mnalibomoa, chuzi linamwagika, kwa mnamaliza kila kitu. Kwa hivyo na miji watu wanapiga humu pembeni kwanza, na aghlabu ya miji mikuu ya nchi inakuwa katikati, wanapiga pembeni, washakusana nguvu, ndio wanakwenda kuvamia nini? Kuvamia mji. Mimi nakumbuka ile miaka 90 vita vya Afghanistan, tulikuwa tunavifuatilia kwenye ma TV na kwenye nini vyombo vya habari. Ile Afghanistan, mji wa Kabul umekombolewa mwisho kabisa, Kandahari sio nini, yote imekombolewa mwanzo, kwa sababu majeshi ya wapinzani yalikuwa yanatokea mengine upande huu, mengine upande huu, makundi matatu ya. Kundi moja linaongozwa na Gulbuddin Hekmatyar, kundi moja linaongozwa na Burhanuddin Rabbani, na kundi jingine linaongozwa na mtu mmoja anaitwa Shah Ahmad Masud. Wakawa wanatokea mapembezoni mpaka mwisho wakaenda kuuvamia mji wa Kabul, wakamaliza, wakamkamata aliyekuwa waziri mkuu wakati ule Najibullah, alikuwa kibaraka wa Urusi. Kwa hivyo ilikuwa kama ugali, wanabomoa wapi? Pembeni, mpaka mwisho wanakwenda kumaliza katikati. Au tahullu qariba min dari, au vitafika karibu na mji wao. Tumefahamiana eh? Hatta yatiya wa'dullah, mpaka ifike ahadi ya Mwenyezi Mungu kwamba sasa tayari kuikomboa Maka au kuukomboa huo mji. Lakini mambo yatakwenda pembeni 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 mpaka waje ifike ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kumaliza jambo. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, hakika Mwenyezi Mungu haendi kinyume na nini? Na ahadi aliyoitoa. Maneno haya mara nyingi hutumiwa kipande hichi tu kama methali, inna Allaha la yukhliful. Waislamu tunazo baadhi ya aya tunazitumia vipande vipande tu, lakini vinajitosheleza. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, hakika Mwenyezi Mungu haendi kinyume na ahadi aliyoitoa. Haya ni maneno yanajitegemea, hata ukichukua kipande hicho kitafahamika. Kama inna Allaha ma'a sabirina, tunakichukua kipande hicho tu, inna Allaha ma'a sabirina, na ile inna lillahi wa inna ilaihi rajiuna, tunachukua kipande hicho, lakini vyote vina maeneo ya mwanzo. Alladhina idha asabatu musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na hizi inna Allaha la tukhlifu mi'adi na maneno yake huko nyuma, na zile nyingine Allaha ma'a sabirina wasta'inu bisabri wa salah inna Allaha ma'a sabirin. Kwa hivyo mara nyingi sisi tunachukua vipande vipande kwa sababu vimekuwa kama methali, vinajitegemea, lakini vinakuwa na maeneo ya mwanzo huko yaliyotiririka. Inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad, hakika Mwenyezi Mungu haendi kinyume na ahadi anazotoa. Haya, aya inayofuata au mnaona muda umekwisha tayari? Akhi, saa 2:15 kumbe. Kweli bwana, umenikumbusha bwana kwa kutia msafu ndani. Asante tu. Tutakuja kuanza hapa wala qad suzi'a birusulina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.